Wetu mwema ulo mtukufu ya Ramadhan, kakusifu Raufu ndani ya Qur'an, shara adhimu umekuja duniani, twakupenda Ramadhan, twakupenda Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sambawe TV. Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka Sambawe TV. Napenda kuchukua fursa hii ni kukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa cha Al-Muqabala. Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika kuwafahamu watu mbalimbali, mashehe, wasanii wa kasaida na watu maarufu katika dini yetu ya Uislamu. Na leo basi tumepata fursa ya kuwatembelea vijana ambao wanafanya vizuri zaidi katika tasnia ya uimbaji wa kaswida, na wakusudia si wengine ni Muslim Harmony Crew, ambapo hivi karibuni waliweza kuachia jambo lao la Ramadhani. Na miongoni mwao hapa nipo na kijana wao ambao nipo naye katika kupiga naye mastori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho wanachokifanya katika crew yao ya Muslim Harmony Crew. Atajitambulisha yeye ni nani na yeye ni members wa muda gani na mfano wake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo chungu cha 9 hivi kama sikosei, ndani ya somo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka tele na wenye neema nyingi nyingi.
Sasa Shekhe, mbona unaongea kibabe sana wakati leo funga ya leo imekuelewa nini?
Naam.
Mbona unazungumza kitemitemi hivi?
Amna, tunajua bana masiku hayafanani.
Sahihi.
Masiku hayafanani bana shehe wangu.
Yaani kwa upande wako siku ya leo imekuja vipi yani?
Kwa upande wangu siku ya leo bwana ni siku nzuri. Siku nzuri isipokuwa tu mambo tu harakati harakati, mtihani hapa na pale. Tunajua maisha kama si vijana.
Bila shaka kwamba wewe umekuwa ni mwimbaji wa kaswida na umeweza kujiunga katika moja ya crew ya hii ya Harmony Crew, yani Muslim Harmony Crew. Tungependa kufahamu hii tasnia ulianza kujiingiza lini na ni nani ambaye aliweza kugundua kipaji chako, na kama ni wewe mwenyewe, je, ulijigundua wakati gani?
Kiufupi katika tasnia ya kaswida nimeanza ni kijana mdogo sana wakati nasoma, hata sijaingia hata sekondari, nipo shule ya msingi. Niko nikijiimbia imbia tu, nilikuwa nikiimba imba mwenyewe wakati nikiwa shuleni naimba mwenyewe. Imeenda imeenda, nilivyoingia sekondari kuna mwalimu fulani hivi sitomkumbuka, yule mwalimu ndo alonifanya kama vile kuninyanyua yeye, yani kunipush. Ushaona? Siku ile zangu shuleni akaja mwalimu darasani, wangapi wenye vipaji bwana? Mimi nikajitokeza, tukaduka majina pale, tukaitwa. Kuitwa mwalimu akanipa mtihani. Yani leo tumeitwa siku hiyo hiyo akanipa mtihani kwamba kesho kija shuleni nahitaji umetunga kaswida. Kama mwalimu mtihani unanipa. Kweli mimi mwimbaji na kipaji, lakini swala la kutunga hapo mtihani unanipa mtihani. Ushaona? Basi mimi nikachukua lile jukumu kaza zangu nyumbani.
Hiyo shule gani hiyo?
Shule iko Bunju A, ndio niliposomea mimi sekondari. Basi baada ya kurudi zangu nyumbani, kesho yake kaza zangu shuleni. Baada ya kufika shuleni pale nikafuata mwalimu, kama mwalimu bwana, nimeshindwa bwana kiukweli kwa swala la kutunga. Naimba lakini swala la kutunga bwana nimeshindwa. Mwalimu akaniambia nenda darasani, acha ujinga, nenda darasani. Kajitahidi, kajitahidi. Kweli bwana kana kujitahidi darasani, nikatunga kaswida. Kana kaswida alhamdulillah, baada kumfuata mwalimu nikamwimbia. Basi akaikubali, akanipitisha, akaniambia kweli kijana kipaji unacho.
Ulikuwa unajiimbia nyimbo mbalimbali, ndio maana mwalimu aligundua kipaji chako. Alikusikia unaimba nyimbo za aina gani? Ilikuwa ni nyimbo za Bongo Flava au ni kaswida au ni kitu gani mpaka akapelekea kwa hivyo?
Nyimbo nilikuwa naimba ilikuwa ni kaswida ambayo ya chuoni kwetu sisi, ila nilibadilisha maazi.
Sawa sawa.
Nilibadilisha maazi, ndio alivyoniita, ndio nikaenda kuimba ile nyimbo. Baada ya kuimba nyimbo ndio akaniambia nitunge kaswida, na bahati nzuri kaswida nilitunga.
Baada ya mwalimu wako kufahamu kipaji chako, alikusaidia nini baada ya hapo?
Baada ya kuendelea pale shuleni imeendaenda, kwa sababu mimi nikopo natamani kusoma sana dini. Shaona. Na wakati nilipopelekwa shuleni nikaambia wazazi wangu kwamba kwa sasa hivi nimemaliza shule ya msingi, huku sina sitaki mnipeleke, nataka nielekee wapi? Nielekee nikasome dini. Shaona. Lakini kutokana na mzazi wangu akaniambia unakaa na jomba zako, na kuwasikiza jomba zako, basi ikabidi tuwasikiza jomba zangu, nikaenda tu shule kusoma. Lakini baada ya muda nikaamua kuacha shule. Kaamua kuacha shule, nikajiingiza katika swala la elimu ya dini, na mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mwalimu wa madrasa Nuraini hapa hapa Magomeni, nafundisha Nuraini. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wa kaswida, unafikiri kumebadilisha maisha yako kiasi gani?
Upande wa kaswida, yani vile nilivyokuwa naishi na sasa hivi tofauti. Yani naona tasnia ya mwalimu wa chuo ndio imenifanya mimi pia imenibadilisha maisha, yani kuwa mwalimu wa chuo na vile vile kujiingiza katika tasnia hii ya masuala ya kaswida, na maisha yangu kidogo yamebadilika kuliko ni tofauti na mwanzo.
Baada ya hapo uliweza labda kuachia kaswida yako ile yoyote ile?
Kaswida nilishaimba nikaachia. Kuna kaswida ya yatima, ndio kaswida yangu ya kwanza kabisa 2016.
Mwaka gani hiyo?
Kaswida ya yatima kabisa ya kwanza nimeimba yatima. Baadaye kaenda nikaja kutoa kaswida nyingine 2017 au 18 kama sikosei, kaswida ya mama. Kaenda tena hapa chuoni Nuraini. Baada ya kuja chuoni Nuraini hapo kufundisha, alhamdulillah nikashirikiana na wazazi, nikawafua vijana. Mmoja anaitwa Najat, mwingine anaitwa Ilham, au ni wanafunzi wa hapa, nikawafua kwenda kuimba kaswida ya umauti pamoja na amani.
Mara ya kwanza umesema umetoa kaswida ya yatima, na kaswida ya pili ukatoa kaswida ya mama, na nyinginezo ukatoa na vijana wako. Unafikiri kwa mara ya kwanza ulivyoanza kuachia kazi zako, Waislamu walikupokeaje?
Kutoa ile kaswida kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kunishika, yani sina mdhamini ambao kusema baada ya kutoka ile kitu ananiambia tu fanya hichi au fanya kitu hichi. Na vile bado mimi nilikuwa kijana tu ambao mdogo ambao yani ile siwezi yani kujiongoza katika maisha. Shaona. Nilikuwa tu na kaa chuoni tu sababu nilikuwa nasoma dini, kwa hiyo nilikuwa mtu wa chuo, muda wote nipo chuoni nasoma yangu dini. Shaona. Kwa hiyo nilipopata fursa na kutoa kaswida baada ya kujichanga changa mwenyewe pesa zangu kidogo, nikaenda kutoa kaswida yatima ile. Nilibaki nao mwenyewe kiukweli, sikufikisha sehemu yoyote. Nilibaki nao mwenyewe, ila kuna baada kuendelea miaka kadhaa mbele nikaitupia tu YouTube, lakini wala nilitupia tu YouTube, lakini wala sikutoa video, niko tu picha yangu tu pale mbele na kaswida kwa inaliza.
Mpaka sasa hao vijana ambao ulikuwa umewafua bado unao mpaka mida hii?
Vijana niliowafua bado ninao. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wapo wengine ndo kama hivyo tena wameshakuwa. Sababu yani mimi nimefua, kuna watu wengine nimewafua hawajamaliza hata shule ya msingi. Nimewafua bado shule ya msingi bado hawajamaliza, mpaka sasa hivi wamemaliza hadi form 4 wanafanya majukumu yao. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa kipaji hichi na kuweza kuwa, alafu namuona anafanya shughuli zake zingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kuwafua vijana.
Bwana, shukrani sana. Bwana, huyo ndio alikuwa kijana wa Muslim Harmony Crew, ambavyo kama tulivyomsikia historia yake jinsi ya kujiingiza rasmi katika masuala haya ya uimbaji wa kaswida, alivyoanzia mpaka pale ambapo alipofikia. Tupo naye basi katika kufahamu mengi zaidi, ilikuwaje mpaka akaweza kukutana na kina Balozi Jemedari na kujiunga katika Muslim Harmony Crew. Bwana, nikirudi tena kwako, ilikuwaje mpaka ukawa chini ya under management ya Muslim Harmony Crew?
Huyu bwana ni ndugu yangu.
Nani kwanza huyo?
Huyo balozi CEO, tunamwita CEO, balozi wetu huyu Jemedari.
Uone kama unamkosea heshima, anza na Sharifu kwanza.
Huyu kwa sababu namuweza. Namuweza ndio maana naita tu jina lake.
Sasa.
Huyu bwana tumekuta kabla yeye mwenyewe kuanzisha ile group au kuanzisha ile kundi, alikuwa na magrupu yake mengine, na vile vile tulikuwa tunakutana tu katika masuala ya maziarani, tuseme kwenye mashuhuri. Yeye mghaniji mwimbaji, na mimi pia mghaniji mwimbaji. Kwa tunakutana tunashirikiana katika majambo, tunakwenda tunafanya majambo, kila mtu baada hapo kila mtu anafanya shughuli zake zingine. Sasa imekwenda imekwenda, kwa sababu mimi kuna sehemu nilikuwa nafundisha madrasa. Baada ya kuja hapa nikakutana naye bwana Jemedari ambaye ndio CEO wetu sasa hivi huyu. Basi baada ya kukutana naye hapa, yeye akanishauri, akaniambia, ndugu yangu, kwa tasnia, yani kwa kipaji ulichokuwa nacho sasa hivi, kuwa peke yako sio rahisi.
Sio rahisi.
Kujichanganya na watu kwanza unakuwa unapata changamoto nyingi, kwa sababu unapokuwa katika kundi, katika magrupu, kila mtu anakuwa na, yani safari, kila mtu anakuwa na fani yake, kila mtu anakuwa na njia zake, na wote mnakuwa mnapenda changamoto yani.
Sahihi.
Yaani ukatoa kitu na unaomba utoe kitu, huko unakuwa anakupa changamoto fulani, kwa hiyo unakuwa mwenyewe sasa, huyu katoa hichi kitu hapana. Kwa hiyo unaona kuwa unakaa unafikiria cha kufikiria kipi ukitoa ili upate kumzidi mwenzio, japo kwa wote mko katika kundi moja.
Sawa sawa.
Mko katika kundi moja na lengo lenu moja, lakini mnapenda changamoto. Shona basi wana huyu wana CEO akanikaribisha, nashukuru bwana, akanikaribisha katika kundi lake, katisha kikao na nzie wakanikaribisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bwana, nimekaribia.
Sawa sawa. Wakati huo ambapo Sharif Balozi Jemedari amekukaribisha katika Muslim Harmony Crew, wakati huo walikuwa wameshaachia jambo gani labda?
Jambo ambalo waliachia kupo kasuda moja yeye sema subira, subira min arrahmani. Hiyo ndio jambo ambalo la kwanza kabisa katika kulisikia katika masikio yangu, na wakaachia hiyo kazi. Na kazi nyingine ilikuwa kazi ya Fidaka. Hiyo ndo kazi mbili ndio zinakuta wameachia, ndio mimi nimejiunga katika kikosi chao.
Sasa kabla ya bwana balozi kukutana na wewe na kukushauri kuwa pamoja naye kufanya naye kazi, uliwahi kufikiria pengine labda kuwa katika grupu la mtu fulani ukafanya naye kazi?
Kwa hapo sikuwa kufikiria kuwa na grupu la mtu yoyote. Kwanza mimi mwenyewe, kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba nina vijana ambao nawafua.
Sahihi.
Ushaona? Mimi nikaanzisha group langu lilikuwa linaitwa Firdausi Group. Group hilo sina watu wazima wala sina mtoto kuanzia miaka 15, yani kuanzia mtu kwa miaka 18 kwenda mbele sina. Yani kuna na watoto tu, yani na wafua watoto.
Sawa sawa.
Ushaona? Watu wengine wapo Kibada, wengine wapo Magomeni, wengine wapo Yombo. Yaani kazi yangu kunadili na watoto tu. Kwa sababu unakuta wazazi watoto wao, unakuta watoto na mtoto ana kipaji, lakini kama mzazi hamfuatilii mwanae. Ushaona? Kwa hiyo mimi nikaona, kwa sababu kama mimi hapa kipaji nikopo nacho, nikopo sifuatiliwi kipaji changu. Kwa hiyo nikaona na hapa pia watoto vipaji wanavyo, kwa nini mimi nisiwakochi ili wazazi wao waone kumbe mwanangu pia naye ana kipaji. Ushaona? Ili apate kumsaidia.
Sawa sawa.
Ndio maana unakuta wenzetu sehemu nyingine wanaendelea. Unakuta mtu kama ana kipaji, basi mtoto anachukuliwa, anapelekwa kipaji chake, anakwenda kukifanya kipaji chake. Yaani huku anasoma lakini anapelekwa mahala anakwenda kusimamia kipaji chake, anakisomea kipaji chake. Kama kaswida, kama mchezaji mpira, basi unachukuliwa, maswala akimaliza kusoma tu kutoka kusoma, anaenda kukulinda maswala ya mipira.
Sawa sawa. Nikinukuu maelezo yako ya mwanzoni kabisa ulivyokuwa unasema kwamba wakati ulivyokuwa unaachia kasida yako ya yatima na kasida ya mama uliweza kujichangachanga visenti senti viwili vitatu, na ulikuwa hukuwahi kufikiria wala hukuwahi kuwaza kama siku moja ungeweza kuwa chini ya under management ya mtu yoyote. Na pia ulikuwa na watoto, ulikuwa na manage, ulikuwa na waongoza ambao ndio walikuwa wanakutegemea wewe kuwa kama ndio mkubwa wao.
Uliwezaje ama ungewezaje kudili na watoto, kuwasimamia, kutoa kazi kama unavyotoa wewe wakati pesa zako zenyewe za kidondo kidondo, yani inakuwaje?
Ala. Kwanza tunakuja katika Qur'ani, Mtume au katika Qur'ani inaeleza kwamba innamal amalu binniyati, kwamba kila kitu kinahitaji nia.
Tayeb. Ni
Shona. Ikiwa wale watoto kwanza nawafua, afu mimi na nia, kwa sababu mimi nia yangu nataka nifike sehemu labda stage fulani. Shona. Kama nataka nifike stage fulani, nikaona wale watoto vile vile wana nia ila kufikisha lengo ambalo ninahitaji kufika mimi, basi najua kupitia wale watoto nawafua, basi nitafika.
Tayeb. Sawa sawa. Walikupokeaje wenzako katika Muslim Harmony Crew?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, walinipokea vizuri, nikaungana nao na juzi tumetoka kuachia kazi ya Kasida ya Ramadhani. Alhamdulillah, sasa hivi ipo mtandaoni, inafanya vizuri kiukweli.
Sawa sawa. Katika uandishi ama utunzi wa mashairi yenu huwa unatungiwa ama mnakuwa mnapeana kila mtu adili na sehemu yake?
Katika kutunga katika grupo,
Katika kama vile kazi ya Ramadhani, kila mtu ameimba vesi yake, zile vesi nakusudia kwamba mnakuwa mnatungiwa kwa pamoja na kwa tayari ishakuwa official, ama kila mtu anakuwa bwana wewe utatunga ya kwako na wewe utatunga ya kwako, hivyo yani nakusudia.
katika swala la kutunga, sisi sote ni watunzi kwanza. Yaani tupo katika ndani ya crew watunzi.
Sahihi.
Na kasida ya Ramadhani kutungwa imetungwa na labda niseme kuna watu ambao memba ambao nimewakuta ndio imetungwa kasida ya Ramadhani. Lakini ilivyokuja tukakaa chini wote tukaijadili, kwa sababu huwezi kuimba kitu afu nafsi yenyewe haipendi au hajaridhia. Kwa hiyo tumeweka tena chini tukaifumua tena kwamba hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa baada ya kukamilika, alhamdulillah tumeenda kurekodi.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kwa maelezo mafupi na yenye kueleweka kwamba kila mtu anatunga vesi zake.
Kutunga kila mtu anatunga. Kila mtu anatunga vesi zake, ila kuna baadhi ya watu alhamdulillah japokuwa ule utunzi mkubwa hawana, lakini wanatunga tunga ndio hivyo ndio hivyo, kwa sababu tupo nao ndio tunajifunza yani.
Sawa sawa.
Ushaona? Kila mtu anatunga, lakini unakuta kuna watu wengine bado ule utunzi hawana, wanasaidiwa.
Magrupu ya kaswida yako mengi sana shehe. Magrupu ya kaswida yako mengi. Unafikiri labda kuna grupu gani ambalo pengine mpaka sasa hivi unaliangalia kwa jicho la tatu kwamba kundi fulani ile una kama vile lina ukakasi na sisi, lina ushindani na sisi? Ushawahi kufikiria hicho kitu?
Kufikiria hicho kitu kiukweli sija kufikiria, yani niweke wazi, labda kusema grupu fulani eti linakaa inatudiscuss sisi, labda tunashindana sisi, sija kusikia, labda sijui kwa wenzangu.
Tayeb.
Kwa mimi niseme kweli sija kusikia, labda sijui kwa wenzangu ambao wanaofahamu hilo.
Sahihi. Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, hapo tulikuwa naye ndugu yetu huyu ambaye ni miongoni mwa members wa Muslim Harmony Crew. Basi hatuwezi kumwacha hivi hivi, lazima kidogo tupate burudani kutoka kwake, tufahamu uhodari wake katika nyanja hizi na mapito haya ya uimbaji wa kasida. Eh bwana, arihna wala shوية basi.
Labda niulize tu, unataka muundo gani? Unataka design gani?
Mwamba huu uwanja ni wako. Tabahar, usitukane tu.
Chini nimejinamia, macho yangu yanalia, nimemuona mtume wangu Muhammadi, ni furaha imenizidia. Chini nimejinamia, macho yangu yanalia, nimemuona mtume wangu Muhammadi, ni furaha imenizidia. Mtume Alipata tabu kuitangaza dini, dini ya Mola Wahabu, Wahabu. Mtume alipata tabu kuitangaza dini, dini ya Mola Wahabu, ya Mola Wahabu. Alipata tabu Mtume Muhammad, alipata tabu, alipata tabu, alipata tabu kuitangaza dini, dini ya Mola Wahabu, Mola Wahabu.